Mambo vipi mkazi wa jiji la Mwanza? Eh? Langu jina ni Christian De Glorious kutokea jijini Mwanza hapa hapa, na hii ni Trinity Media TZ. Najua natamani kujua sana ama brother wawili hapa ni kina nani na tunapiga story gani leo. Bana, kama hujajua kwamba Pasaka hii Jumapili hii ya April hii kuna tukio kubwa sana ambalo linatokea hapa jijini Mwanza na ni JB Berman Fremont Hotel. Ni uzinduzi wa kanisa la Living Water jijini Mwanza kwa mara ya kwanza kabisa ha? Na msimamizi wake mkuu Apostle Ndegi ndiye atakayesimamia. Najua ulikuwa unatamani sana kujua ni mchungaji gani eh? Ndio huyo sasa. Mtume wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu.
Naongea na nani kwanza?
Unaongea na Good Luck Mwamburi.
Good luck. Aha, hapa naongea na
Pascal Richard.
Pascal Richard. Bwana, kwanza Watanzania pale wanawasalimu, sijui kama mnajua.
Nasi tunawasalimu pia.
Sio. Sasa tuendelee kwenye main topic ambayo inatuleta hapa siku ya leo. Vipi kwanza? Na natumaini naongea na viongozi wa Seed of Life, si ndio? Seed of Life kama Seed of Life wenyewe wamejipangaje kwa shughuli hii?
Seed of Life team tumejipanga vizuri kabisa. Kwanza tumejipanga kimazoezi, tumeandaa mziki mzuri, lakini pamoja na hayo yote pia tumejipanga kiroho vizuri kuhakikisha tunawahudumia watu wa Mungu. Ndio.
Na brother, aim ya kualika waimbaji wengine na sio tu nyinyi pekee yenu mkahudumu, hii vipi kwenu?
Aim ni kutengeneza ushirika, kitu cha kwanza, lakini pili ni kujenga mwili wa Kristo. Uwezo wa kufanya pekee yetu kama Seed of Life upo na tuna uwezo huo. Lakini tunafanya hivi ili tuendelee kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. So hatuchagui nani ni nani nani, nani, lakini yule ambaye anaweza kuungana na sisi kufanya hii kitu tunamkaribisha.
Mmemwita Paul Clement kwenye tukio hili. Ni vipi mlikuwa mnaangalia kwamba ataleta uhamasishaji fulani vile, au ni kwa vile vijana wengi wanampenda sasa hivi, au kuna sababu nyingine behind eh?
Unajua watu wengi wana mtazamo huo kwamba tunapokuwa tunamuita mtu mashuhuri, aim kabisa ni kwa sababu tu tunahitaji watu. Kimsingi tunapofanya kazi ya Mungu, yeye ndio ambaye analeta watu, sio watu analeta watu. Though anawatumia watu kuleta watu. Unanielewa maneno yangu? Ya aim ya kumwalika Paul Clement kwanza ni mmoja kati ya vijana wa Apostle. Lakini pia kitu kingine tulichomuita ni ile kuja tu kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya kitu hiki kikubwa ndani ya jiji la Mwanza ili kuweza kujenga mwili wa Kristo. Yeah.
Sawa sawa. Sasa Watanzania mnawaambia watarajie nini kwa siku ya Jumapili ambacho mmekiandaa kama Seed of Life?
Watarajie mambo makubwa sana. Yaani kuna vitu vingine inawezekana hakuwahi kufikiria vitakuwepo, lakini sio vitakuwepo. Kama hivyo kutakuwa na uimbaji, kutakuwa na dancers na kuna vitu vingine inabidi viwe surprise watakapokuwa wamekuja. So hatuwezi tukasema vitu vyote, lakini vitakuwepo vitu vingi vingi vingi, lakini isitoshe pia watu watakula bila shaka yapo.
Kwa mimi nikija pale nini ni sila asubuhi kabisa nini ni kwa
Yaani wewe jiandae kabisa, yani wewe njoo utakuja ukute chakula huko huko.
wale wenzangu na mimi tunaopenda maanjam hapa kwenye msosa ambao tuko vizuri, hebu tutarajie chochote kitu hapa lazima kipatikane, lazima tumbo lichangamke. Oh, bro, ni tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe 21 Jumapili ya kuanzia asubuhi tu mapema saa 3.
Jumapili hii. Tuambie vijana wa Mwanza sasa hivi watarajie nini sasa, yani unawaambia nini na macho maanisha?
Tukishazindua kuna vitu vingi sana ambavyo vinafuata vya kuhusu vijana. Tutakuwa tuna events nyingi sana za vijana, lakini pia tutakuwa tuna tutaanzisha disco la vijana la Mungu, lakini sio lile la mtaani. Kuna namna ambavyo tutaliintroduce vizuri ili watu watalielewa, kwa sababu ukisema disco kuna watu wengine akili zinahama. Sawa. Yeah, kwa tutalielezea vizuri, kishafikia hicho kipindi cha kuanza kufanya hicho kitu tutawatambulisha vizuri.
Sina mengi ya kuongea sana. Jina langu ni Christian Douglas kutoka Trinity Media TZ na tuko jijini Mwanza hapa. Na ni uzinduzi wa Living Water Center. Jamani, kuna disco. Kuna disco la Mungu. Ndio, si ndio?
Sawa sawa.
Disco la Mungu.
Tutarajie hivyo. So karibu sana, ni Living Water Center, wako hapa JB Belmont Hotel. Bana, ili usizanie kama disco lile la nani, la kule nini sijui mimi BBC wapi huko chini, hapana. Ni disco la Mungu bana. Nikushukuru sana, asante sana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na usisahau kutufollow katika mitandao yote ya kijamii kama Instagram na Facebook Trinity Media TZ. Andika hivyo utatupata hapo, au sio bana? Utakuwa mjanja kwanza unaotatisha sana. Nikushukuru sana. Nyuma ya kamera niko na Gray, au sio? Yuko pale, karibu sana.